Ninayotoa mimi ni mjumbe wa Allah kwenu mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, mwogopeni Mungu na mniheshimu, mnisikilize. Wama as'alukum alayhi min ajr. Hii ndo asli ya da'wa. Mi sihitaji umaarufu, sihitaji hela, sihitaji chochote. In ajra illa ala rabbil alamin, malipo yangu atanipa Mungu. Waislamu, usulubi wa da'wa au asli ya da'wa ni kutoa, sio kupokea. Takuja nitafanya mawaidha, mtanichangia niende tena kijiji chengine. La, asli ya da'wa sihitaji kutoka kwenu nyinyi chochote, malipo yangu yatakuwa kwa Allah, kwa sababu ni makubwa sana malipo hayo. Kisha akawakumbusha, atatrukuna fima hahuna aminin, mnataka miache yaliyokuwepo hapa. Amani inayoendelea hivi sasa ni juzi babu zetu katika Hudi wameangamizwa. Hii amani na maisha mazuri na matunda na kila neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwajalia afya na akawapa chuma katika mikono yao mpaka mtu anachonga jabali. Na baadhi wanasema ama sayansi ilikuwa kipindi hicho, kila upande walikuwa mutanaiman. Sasa amani inayoendelea hamtaki tena, yalotukuta juzi yaturejee tena. Jamani, turudini kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, nisikilizeni. Hapo akamwambia, sisi Saleh tunakuona wewe umerogwa wewe, na hata wewe mwenyewe ni mwanga. Ikiwa unaoyasema ni kweli, faati bi ayatin in kunta minas sadiqin, tunataka utuletee muujiza. Wanasema historia, watu wa Nabii Allahi Saleh duniani ndo watu wa mwanzo kudai muujiza na hawakuukubali muujiza huo. Hivi sasa tuletee muujiza, ukituletea muujiza tutaamini wewe kweli ni mtume wa Allah. Akaambia, mnataka muujiza gani? Ambia, umeona lile jabali lile, si ardhi ya Madina ina mawe kama Taif. Pale kwenye lile jabali utolee ngamia. Angalia watu wa shari, hata hajameza mate mwingine tena, ngamia mwenyewe awe mkubwa kama nyumba, apite mpaka hizi ngamia zetu. Ngamia gani huyo? Si wanajua tena aje na mwanae mwingine tena, akija maji ya mji mzima anywe yeye, si tutakunywa maziwa yake. Nabii Saleh akasema sawa. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyo ngamia nitakayemuomba atakayekuja hivi sasa ni aya, ni alama ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Fadharuha an takula fi ardhillah, basi akija mumwache yale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Fala tamassuha bisu, msimbughudhi, hapigwi, hafokewi tena, mtakunywa maji kwa zamu, kwa sababu atakuwa mkubwa sana. Na mkifanya hivyo, fayakhudhakum adhabun karib, itakuja adhabu ya haraka sana. Itakuwa Saleh, mbona maneno mengi, lete ngamia kwanza. Basi Saleh akasali rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu. Faidha aljabal yatazalzal, mara ule mlima ukatingisika, na katika tundu kidogo akatoka naqat Saleh wa ibniha, ngamia na mwanae, ngamia wa ajabu, ngamia mkubwa sana, mpaka ule ukubwa wake wale ngamia wa kawaida wakawa wanamkimbia, unaona huyu sio mwenzetu, ngamia gani huyu? Na kweli akawa siku hiyo akinywa maji, maji ya mji mzima yanamtosha yeye, na wao wanamkamua maziwa, inshallah kheri asubuhi mpaka jioni. Aya kubwa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na hawakumwamini isipokuwa watu wachache. Sasa ile kuchota kwa zamu, leo ngamia, kesho binadamu. Kumbe leo ndo zamu yetu. Kumbe leo zamu ya ngamia. Sasa mimi jana sijafua, itakuwaje? Wakaona huyu ngamia anatupa tabu, huyu ngamia wa Saleh. Sio tabu tu, ngamia zetu kuta kuchwa wanakimbia, wanamuogopa ngamia wa Saleh. Sasa huyu ngamia wa Saleh lazima afe. Na wale waambie wala tamasuha bisu, msije mkamgusa kwa ubaya. Mshamwamini, hamjataka kuamini bado. Akamwambia Saleh, wewe mwanga tu, tamtoa wapi ngamia kama huyu? Wakasema huyu lazima tumuue huyu. Nani atamuua ngamia wa Mwenyezi Mungu bila ya hofu? Wakawa wanaogopa kidogo, wengine wanasema mimi nitaua mie, wanamvizia huku, wakimtafuta huku.
Mtu mmoja anaitwa Kudar bin Salif. Yuko mama mmoja ana mabinti wake wa Kiarabu watatu wazuri wa sura, na huyu mama kila likitokea jambo ovu anawatumia mabinti zake hawa, anawatolea oda. Akasema, mimi na ahidi atakayemuua ngamia wa Saleh nitampa mabinti zangu watatu hawa alale nao kwa usiku mzima, astareheke nao, na ni mabinti warembo kweli kweli. Jitu shahwaniyini likapewa promise kama hiyo, fikiri itakuwaje? Mtu mmoja anaitwa Qudar bin Salif, Mwenyezi Mungu alimpa jina baya sana, kadhabat thamudu bitaghwaha idhin ba'atha ashqaha. Huyo mwovu wao huyo, shaqiyul awwalina wal akhirin. Saina Ali aliambiwa na Mtume, atadri shaqiyul awwalina wal akhirin, unajua muovu wa mwanzo wa dunia mpaka wa mwisho? Akasema naam ya Rasulullah. Amma al-awwal, ama muovu wa mwanzo na wa mwisho katika huu umma sio Firaun, ni yule qatil naqat Saleh, alomuua ngamia wa Nabii Allah Saleh, kwa sababu ni aya ya Allah na ndo mara ya mwanzo, awalu mara. Mtume akambia naam, lakini mwingine wa mwanzo na wa mwisho qatiluk, atakaye kukuua wewe Ali, huyu pia ni mtu wa mwanzo na wa mwisho. Yuko atakayeniua mimi? Ambia naam. Na Mtume akamuonesha bwana mmoja katika sahabazi anaitwa Abdullah bin Muljim, asema huyu atakuua Ali, na alimuua kweli Ali. Siku moja amekaa na sahaba, Ali ni kiongozi, akaamka Abdullah bin Muljim anatoka msikitini, anatoka nje. Saina Ali asema hadha qatili, mnamuona huyu jamaa huyu sahaba Mtume, huyu ndo atakayenishughulikia mimi, ataniua. Mtume kaniambia sadaka Rasulullah. Maneno ya Mtume ni ya kweli, masahaba waliamini. Watu wasema walimadha la taqatulu, sasa kwani usimuue? Ungemuua ungemalizana naye. Ali akasema kaifa aqtuluhu wa lam yaqtuluni, sheria anayekupiga ndo umpige, bado hajaanza kuniua, nitaanzia wapi? Na kweli alikuja kumuua Saina Ali. Sahaba walikasirika, walimkamata Abdullah bin Muljim wakataka kumkata ulimi wake, lakini akasema wailakum, jamani, ole wenu, tafadhalini jamani, nikateni chochote kile, lakini msinikate ulimi wangu mpaka dakika yangu ya mwisho nitaka nimdhukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kwa hiyo kumbe watu hata wakiwa msikitini kama hawafanyi mudhakara wa imani, nikiwa na imani na sali na waumini, lakini viatu vyangu vikaibiwa msikitini na mtu alokuja kuswali, iliniuma sana, lakini haikuniuma sana kwa sababu watu wakienda Maka wanaenda kutua madhambi, lakini mwingine anaenda Maka kuyabeba, sijui akayatue wapi, maanake hata pale Maka wanaiba mpaka viatu pale. Kwa hiyo kumbe kazi ya da'wa sio, maanake watu zikizungumzwa aya sana msikitini wanasema wa nje ambao hawajaja kuswali leo watakoma kweli kweli. Kumbe mlengwa ni wewe, muda wote usikilize sana mazungumzo ya imani. Qudar akasema mimi nitamuua ngamia. Akamtafuta alfajir, akamchoma ngamia mguu wa nyuma, ngamia akapata maumivu, akadondoka, wakamchinja, wakamuua. Nabii Saleh akawaambia, mmemuua ngamia, nilikuambia ni nini? Tamattau fi darikum thalathata ayyam, starehekeni katika majumba yenu siku tatu tu. Dhalika wa'dun ghaira makdhub, mumefanya jambo baya sana. Na baadhi wanasema yule mwanaengamia alienda mpaka kwa Nabii Saleh akatamka maneno mara tatu, ya Nabii Saleh, ya Nabii Allahi Saleh, ya Nabii Allahi Saleh, mamangu leo kauawa Saleh, na hata mimi mwenyewe uhai wangu uko mashakani, ameuawa kwa dhulma. Saleh, watu asubuhi wanakunywa supu, wanamletea na kibakuli cha supu, ambia Saleh, ngamia wa Mungu ama ni mtamu Saleh, tukupe kidogo. Akashangaa, akatetemeka, watu hawa tamattau fi darikum thalathata ayyam, siku tatu tu kaeni katika majumba yenu. Manake walimuua Jumatano, Kwa hiyo wakae Alhamis, Ijumaa kama leo na Jumamosi, Jumapili Mwenyezi Mungu anafanya mashambulizi. Watu wakorofi ambia Salehe, hizo siku tatu zote za nini? Sije leo leo adhabu tuone, mwambie Mungu alete hiyo adhabu yake sasa hivi. Watu wamefikia daraja kama hii. Saleh akaambia hiyo adhabu ina introduction, sio kwamba hizo siku tatu mtakuwa na starehe, kwa sababu siku ya Alhamis nyuso zenu zote zitakuwa musfarran, zitapiga unjano, zote zitakuwa yelo, tena yelo sio ya maskhara. Ama Ijumaa itakuwa isharatu hamra, itakuwa nyekundu. Jumamosi zitakuwa muswaddan, itakuwa black, nyeusi. Nyesi wa Arabu weusi utakuwa usoni tu. Sasa Jumapili, sikilizeni. Wakaisubiri siku ya Alhamis, kuamka sura zimekuwa njano, tena njano maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mpaka mtu ambia, we mbona wa sura yako iko hivyo? Ambia we mwenyewe umejitizama au unasema tu? Tizama wewe mwenyewe sura yako. Basi kila mmoja akimtizama mwenzie wakaogopa, hem, tusubirie Ijumaa itakuwaje? Ijumaa zikawa nyekundu kweli kweli, wakaona hapa kuna hatari kubwa. Jumamosi zikawa nyeusi ti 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 ti, zinatisha. Angalia, hata uvae kinyago ukipake rangi nyeupe, hata ukimtizama mtoto anaogopa, au mara nyingine mtu mwingi mkubwa akashtuka. Sasa imagine Mungu ndo anafanya hivyo, ufikiri ilikuwaje? Na kitu kikitoka kwa Mungu kinakuwa zaidi ya hapo. Wakamfata Saleh wakamwambia, Saleh yaishi, mwambie Mungu tulikuwa tunatania tu, Mungu hana maskhara. Hivi sasa tushalainika nafsi zetu, basi yashaisha, tunakuwa Waislamu sasa hivi. Saleh akawaambia, mmekumbuka shuka kumesha kucha ndugu zangu, system ya adhabu ishapangwa, mimi nitafanya nini saa hizi? Subirini, mtalipwa kwa kadri ya istihzai zenu. Jumapili adhabu mbaya inakuja. Lakini watu walivyokuwa wabaya kabisa, hawana hofu, wakaanza kuambizana, ikiwa sisi ni watu wa kufa, huyo Saleh mwenyewe anasubiri nini? Huyu lazima naye tule sahani moja naye, Saleh naye afe. Watu hawaogopi. Takasamu billah, tena mwapie kwa Mungu, atakayemuua Saleh hamna kumtaja mtu, manake ukoo wake utalipiza Saleh. Wakapanga kumuua Saleh labda saa 10, lakini Mwenyezi Mungu akawapelekea adhabu yao saa 9. Saa 10 alfajiri wataka kuua, Mungu mapema akawapelekea adhabu saa 9 alfajiri. Akaja Sayyidina Jibril, alivyokuja Jibril akapiga saiha, ukelele wake, kwa sababu Jibril ni kiumbe mkubwa, kwa hiyo kelele yake kwa wengine inakuwa ni adhabu. Wakapasuka vichwa vyao, halafu wakatoka ubongo masikioni na maini yao yakachanika chanika. Fasbahu fi darihim jathimin, wakawa wamepotea katika sura ya namna kama hii. Ni kuonesha kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana maskhara katika amri zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani ya kuamini ghaibu insha Allah, na kuzingatia qasas al-Quran na yale yote yaliyosemwa ni sawa bin sawia. Waqala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله عز وجل وأكبر، وأقم الصلاة.